Mtazamaji, naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katikati ya jiji la Mwanza. Ukitazama nyuma ndio utambulisho maalum wa jiji la Mwanza, na ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ukiambiwa kwamba aliyeweka jiwe pale juu ni nani, hakuna mtu mwenye majibu, lakini mwenye kujua hayo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tumesaliwa kama na siku 22 ili kuweza kufika tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Lengo kubwa zaidi ni kuhusiana na mkutano mkubwa sana wa Injili ambao utafanyika katika viwanja vya CCM Kirumba. Mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka Kenya, Mombasa, atawasili hapa kwa ajili ya shughuli hiyo maalum. Watu wa kanda ya Ziwa, tukizungumzia Geita, tukizungumzia Shinyanga, Tabora, tukizungumzia Katoro huko ndani ndani kabisa huko Nyang'hwale, basi ni wakati wenu sasa kufika katika mji wa Mwanza. Pembeni yangu yuko Nabii Utukufu kwa Bwana. Yeye ndio mtayarishaji na msimamizi wa mikutano ya Pastor Ezekiel kwa upande huu wa Tanzania, lakini vile vile tunapata kusikia mengi, maandalizi yakoje, kwa sababu watu wameshaanza kutangulia tangulia huku kwenye jiji la Mwanza. Asiwe Yesu.
Amen. Si bado tuna
Uko vizuri? Hii tuko live hapa, tuko live hapa. Hakuna kitu kinakaa tu hapa.
eh?
Uko vizuri?
Niko vizuri lakini
Na hii sauti unaiongezea huko wakati tunasikiliza. Tunaiongeza au
hii itakuwa ilikuwa inaishilia.
sawa.
Naona kama nimevamiwa na nahisi ni kama sasa usalama wangu unakuwa mdogo hapa niliko, kwa sababu hili ni kundi la vijana. Napenda wimbo huu.
Unapenda wimbo huu. Sawa. Karibu sana katika mahojiano haya.
Asante sana. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2024.
Sawa.
Ni siku nzuri, ni siku ambayo Mungu ametupa neema. Leo tumebarikiwa, tumetembelea pia ofisi mbalimbali za serikali kwa maombi na kwa kuwajuza kwa kina juu ya ujio wa mkutano wa kihistoria ambao tunatarajia kufanya pale uwanja wa CCM Kirumba. CCM Kirumba hapa mjini Mwanza. Tuna siku 22 sasa ili tuanze siku ya mkutano, ambao mkutano huu utakuwa ni wa siku 5 na unatarajiwa kuwa moja ya mikutano ya kihistoria iliyowahi kufanyika nchini Tanzania, lakini pengine barani Afrika. Hatuzungumzii tu Tanzania kwa sasa, kwa sababu mkutano huu unaleta watu kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Mkutano huu utahubiriwa au utaendeshwa na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka nchini Kenya, wa huduma ya New Life Prayer Center and Church pale Mombasa. Ni mwaliko ambao ameupata kupitia umoja wa watumishi wa Mungu mbalimbali hapa nchini, lakini bila kusahau Rais wa Mitume na Manabii Tanzania Nabii Joshua Aram Mwatiala, mmoja kama wenyeji wake. Mimi ni mratibu wa mikutano, mratibu wa maandalizi ya mikutano hii ambayo inafanyika hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Nachoweza kuambia watu wanaotusikiliza mahali popote na wanaotutazama mahali popote, unaweza ukafikiri kwamba ni muda mrefu sana bado, lakini pia unaweza ukafikiri kwamba ni muda mfupi sana bado.
Na wanaotutazama pia.
Vyovyote vile unavyoweza kufikiri kwamba mkutano bado sana, au mkutano tunapata taarifa ikiwa ndio mkutano umekaribia. Lakini nachoweza kusema ni kwamba chukua hatua ili maisha yako yaweze kubadilika. Ukiingia Facebook, YouTube, ukiandika tu New Life TV Kenya, utaweza kufuatilia kwa ukaribu sana huduma ile ambayo mtumishi wa Mungu babangu Pastor Ezekiel anaifanya. Tumeona namna ambavyo watu wengi wamepona. Tumeona watu walivyofunguliwa katika biashara zao. Tumeona kansa nyingi zilizopona, vilema wengi waliopona, vipofu walioona, na maisha ya watu wengi yakibadilishwa kwa ujumla. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili utapatana na habari ya watu wanaitwa wakoma wanne. Wakoma wanne ambao walitengwa na wakawekwa sehemu ili wawe wanapelekewa chakula. Lakini kwa sababu kulikuwa na njaa kwenye ile nchi mpaka watu wanakula watoto wao, hakuna mtu ambaye aliwakumbuka tena wale wakoma, wala hakuna mtu ambaye alisema wapelekee chakula. Kila mmoja katika taifa la Israel alikuwa anapigania maisha yake mwenyewe kwa sababu ya njaa iliyokuwepo. Na baadaye wakoma walikaa wakatafakari, wakasema kama tukikaa hapa tunaweza kufa kwa njaa. Kama tukisema tuondoke hapa, Twende kwenye taifa, yani kwenye mji wao, taifa la Israeli, watatuua watu, kwa sababu mtu mwenye ukoma katika sheria za Kiyahudi anapaswa atengwe mbali na watu. Ndio maana walikuwa wanawekwa kwenye pori mahali fulani, alafu wanapelekewa mahitaji yao pale. Lakini pia wakasema tukisema tuchukue hatua twende pale kwenye kambi ya jeshi la Washami, pia vile vile wana uwezo wa kutuua. Kwamba sisi ni taifa lingine na bado tuna ukoma, pengine tunaenda kufanya upelelezi, ile kambi ya jeshi inaweza ikatua. Lakini nilipenda mwisho wa siku wale wakoma waliamua kuchukua hatua, maamuzi. Wakasema kufa hapa, kufia kwenda mbele, kufa ni kufa, ni bora tufe lakini tusifie hapa. Na walipochukua hiyo hatua ya imani kwamba acha twende, kama watatuua watuue, kama watatuacha hai watuache hai. Maandiko yanasema kwamba waliamua wao, badala hata waende kwa ndugu zao wa Israeli, badala pengine wangewakamata warudishe porini, waliamua kwenda kwenye kambi ya jeshi la Washami.
Liwalo na liwe.
Na liwalo na liwe, kama ni kufa bora kufa, kama ni kufa kwa njia pia tunaweza kufa, lakini bora kufa ya kuchukua hatua kuliko kufa ya kufia pale pale. Na hii ndio inayowamaliza watu wengi, kwa sababu inawezekana kupitia mkutano huu ndio maisha yako yataenda kubadilishwa, ndio uponyaji wako umefika, ndio ukombozi wako kiuchumi umefika, ndio ukombozi wako kimahusiano umefika. Lakini inawezekana umekaa kwenye machozi ambayo pengine kwa sababu ya itikadi ya imani yako, kwa sababu pengine unasema kwani Pastor Ezekiel nani? Kwani huo mkutano unasaidia nini? Pengine ni wa dini fulani, pengine ni watu wa dhehebu fulani. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ni mtu ambaye anahudumia watu wote bila kujali madhehebu yao wala dini zao. Na mara nyingi hata ukienda kanisani utakuta Waislamu ni wengi. Hata watu wengine waliwahi kumuuliza, hilo kanisa lako ni kanisa au ni msikiti? Alijibu statement kubwa sana kwamba mi Mungu hakuniita kwa ajili ya Wakristo au kwa ajili ya watu fulani. Mi Mungu aliniita kwa ajili ya kuwahudumia wanadamu. Kwa yoyote ambaye ni mwanadamu, Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mungu ambaye ana ujumbe wake. Ana ujumbe wake wa uponyaji, ana ujumbe wake wa ukombozi, ana ujumbe wake wa unabii. Kwa sababu pia Mungu tumeona jinsi ambavyo Mungu anamtumia katika unabii kuongea waziwazi yale yanayomhusu mtu moja kwa moja. Kwa hiyo mkutano huu wa tarehe 24 mwezi huu wa 7 kwenye viwanja vya CCM Kirumba ni kati ya mikutano ambayo mtu yote hapaswi kukosa. Iwe ni mwanasiasa, iwe ni watu wasio na siasa, iwe ni wafanyabiashara, iwe ni wakulima, iwe ni wafugaji, iwe ni wanaosoma, iwe ni vijana, iwe ni wazee, iwe ni watu ambao pengine wao wanafikiri kama Mungu hana haja nao, au watu Mungu ana haja nao sana.
Sasa.
Maandiko yanasema wazi kwamba wakoma walipochukua hatua, lile jeshi la Washami walisikia kishindo cha wakoma.
Mpaka sasa maandalizi yamekaaje?
Maandalizi yalivyokaa, maandalizi yetu ni mazuri hadi sasa. Maandalizi yetu ni mazuri kwa maana ya kwamba tunaenda hatua kwa hatua. Hii tulianza wiki kama wiki ya kubadilisha rangi ya jiji la Mwanza, kwa maana ya kwamba jiji la Mwanza wiki hii kufika Jumapili itakuwa ina rangi moja angavu sana inayoonekana kwa ubora ya kutangaza mkutano wa viwanja vya CCM Kirumba, ambayo katika mkutano huu pia tuna agenda kubwa pia kuombea taifa letu la Tanzania. Maandiko yanasema kwamba maandiko yanasema pale wasemapo kuna amani ndipo uharibifu huja. Mara nyingi sana watu wanapenda kuomba wakati matatizo yameshatokea tayari. Yaani mwizi ameingia ndani ya nyumba na nyundo anapasua kila mali.
Watu ndio wanashtuka
Yaani watu ndio wanasema tuingie kwenye kufunga na kuomba. Lakini ungeweza kutengeneza mazingira mazuri jinsi gani unaweza pambana na mwizi asiingie ndani. Namaanisha kwamba tunaweza kutengeneza mazingira kwa maombi kuombea taifa letu la Tanzania, amani, mshikamano, haki, uhuru, umoja, udumu itawale siku zote, na ustawi wa kiuchumi uweze kutawala kwenye taifa letu la Tanzania, na hata ile miradi mikubwa ya maendeleo tunayotamani kama taifa yangeweza kutimizwa, basi yaweze kutimizwa na Mungu aweze kuweka mkono wake. Sio kwamba tukae uharibifu utokee, matatizo yatokee, machafuko yatokee kama leo tunayaona kwenye mataifa mbalimbali, kwenye mataifa mbalimbali tuliyopakana nao pengine na kwingineko, yatokee ndipo tuseme tuitishe maombi. Wanasema silaha ya vita inatengenezwa wakati wa amani. Mara nyingi sana mtu anayejaribu kutengeneza silaha ya vita wakati wa vita hawezi kutengeneza hiyo silaha ikawa nzuri na hawezi kufaulu, kwa sababu kwanza atakuwa anatengeneza silaha huku akiwa amechanganyikiwa.
na hawezi kufaulu.
Kwa tusitamani Mambo fulani yaje yatupate ambayo sio mazuri, alafu ndipo sasa tuanze kuwa serious kuombea taifa. Ndio maana mikutano ya mtumishi wa Mungu babangu Pastor Ezekiel ni mikutano ambayo imetanguliza kuliombea taifa letu la Tanzania.
La Tanzania.
Na kwa kumalizia tu ile story ya Wakoma, ni muhimu kwamba Wakoma walifanikiwa kwa sababu jeshi la Washami lilikimbia na ikawa habari njema kwao, walipata unga, walipata fedha na hatimaye hata walisababisha wokovu utokee kwenye taifa la Israeli. Na kifikra usingetarajia kwamba taifa la Israeli lingepata ukombozi kupitia Wakoma. Lakini Mungu anaweza kutumia njia usiyoifahamu wewe ndiye akabadilisha maisha yako.
Sasa
Inawezekana kupitia mkutano huu wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel unaokuja kwenye nchi yetu ya Tanzania, kanda ya Ziwa, kwenye viwanja vya CCM Kirumba hapa Mwanza. Inawezekana mtu anapata sasa hivi hizi taarifa, yuko nje ya nchi, yuko kwenye mkoa fulani, anaona kama ni mbali, anaweza akaanza kutengeneza nauli yake, akaanza kuandaa nauli yake, maana hakuna kiingilio, aje afike kwenye mkutano huu, kwa sababu inawezekana kupitia kufika kwenye huu mkutano maisha yako yote yatabadilishwa kutoka hapo. Tumeona waliokuwa zero wakiwa watu kupitia neema ambayo Mungu amempa mtumishi wake Pastor Ezekiel. Waliokuwa hawana kazi wakipata kazi, waliokuwa hawana ndoa Mungu akifungua maisha yao, waliokuwa wagonjwa Mungu akibadilisha maisha yao, waliokuwa hawajulikani wanaweza wakainuka siku moja wakawa watu, leo wakiwa wanaitwa waheshimiwa kupitia ile neema ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kuna neno moja babangu anasema, choma fea uchome shida. Yaani choma nauli yako uchome matatizo yako. Unaweza toka mkoa wowote, unaweza kujiandaa kutoka sasa, taarifa hizi zinakufikia. Inawezekana uko Arusha, uko Katavi, uko Tabora, uko Dar es Salaam, uko Tanga, uko Kilimanjaro, uko Nzega, uko mahali popote pale, uko Kagera, unatusikiliza sasa hivi, uko Mtwara, uko Simiyu, uko Mara, uko mahali popote pale ambapo upo kwenye nchi ya Tanzania, uko Tarime, uko Mbeya, uko Tunduma, uko Songea, uko Songwe, unaweza ukaanza kuandaa nauli yako na wewe ukafika kwenye mkutano wa tarehe 24 mpaka tarehe 28 mwezi huu wa 7 kwenye viwanja vya CCM Kirumba Mwanza, kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
na 4.
Ndio.
Bwana alianza ngoja nitaje kwa utaratibu. Pastor Ezekiel alifanya mkutano Morogoro, akafanya Dar es Salaam, akafanya jiji la Arusha, tena Arusha amerudia mara mbili. Alirudia mara mbili. Akaja jiji lingine sasa ndio hili kanda ya Ziwa. Halafu huku ndio kwa wale wazee wa Gambosh. Sasa hapa tunakwenda kwenye maji. Tunakwenda kwenye maji. Haturuki kwenye maji, lakini tutaona namna ambavyo tunafika kwenye maji. Kwa hiyo tunaenda kwenye maji hapa, tunaingia kwenye boti pale, alafu mengine tutazungumza huko. Bwana, hapa ni katika Ziwa Victoria sasa. Tuko kwenye kiboti maalum, tunaingia katikati ya maji. Alafu nishakwambia Mwanza hiki ndicho kinachotambulisha. Yaani ukija hapa samaki na vitu vingine. Ni maandalizi ya mkutano wa tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 2024 mpaka tarehe 28 ya mwezi huu wa 7. Kwa hiyo tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Utukufu kwa Bwana. Tunaendelea kupiga stori za hapa na pale. Bwana, mimi nataka tupige stori leo.
Yes.
Hebu niambie. Unajua mwanzo kule tulikuwa tunazungumza. Yaani hapa wengi wanazungumza tu namna ambavyo wewe unaandaa mikutano ya Pastor Ezekiel. Lakini wewe Pastor Ezekiel umejuana naye wapi?
Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel nilimjua kupitia niseme YouTube zaidi. Nilimjua kupitia YouTube na zaidi sana nilimjua wakati wa yale mapito ambayo aliyapitia kipindi kile cha majaribu, na nilikuwa kila nikimwangalia na yale mambo yanayonenwa nasikia kulia.
Kipindi kile.
Kila wakati nikiangalia, nikifuatilia, nasikia machozi.
Hapo uliwahi kumuona, uliwahi kumjua?
Before hapo nimewahi kuona kwenye TV kwa moja ya mahali tulipatembelea, nikaona tu kama mtu alikuwa, nafikiri walikuwa wanaangalia hiyo channel, nikaona, lakini si kitu ambaye niliruhusu ikae akilini kwa siku hivyo.
Sawa.
Lakini lilipotokea lile jambo la yale mapito aliyoyapita, moyo wangu sasa ukawa kila taarifa nayoiona kule inawaka kama moto ndani ya moyo wangu, nasikia machozi. Na baadaye nilitangaza rasmi kwamba Nataka tufunge kanisa na kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Sawa. Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu kutoka moyoni mwangu mimi nilisikia Mungu kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Na kilichonipa huzuni sana ni kwamba mtu wa Mungu anaweza ingizwa kwenye vitu ambavyo si kweli na vikawekwa kana kwamba ni ukweli, na maisha ya mtu yakaharibiwa kwa vitu ambavyo si kweli
Yeah. Na siku hizi uongo unakimbia zaidi kuliko ukweli.
kuliko ukweli. Sasa kile kitendo kilinifanya nishindwe kula, nishindwe kunywa, nikapanda mlimani kwa maombi na nikatangazia kanisa tuwe kwenye mifungo na maombi. Na vile ambavyo Mungu alinisemesha ni kwamba yale mambo yote yanaisha, na Mungu alinipa zile step kwa step mpaka ile siku ya zile siku 7 akaachiliwa, na tukaendelea kumshukuru Mungu.
Yeah.
Na ndipo niliposema sasa kwamba acha nifike kanisani kwake nikamshukuru Mungu kwa kuachiliwa kwake.
Sawa.
Kwa mimi nilienda tu, sio kwa ajili sijui ya nini, mimi nilienda tu angalau kwamba nimeenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya yeye kuachiliwa. Na nilipofika nilimwambia Mungu kwamba kwa sababu ni mtumishi wako, ana macho, anaona, basi atambue ni nani ameenda na azungumze na mimi. Japo muda ambao mimi niliingia ndio ibada ilikuwa nafungwa, na sio desturi yake ikiwa kwamba alishamaliza mahojiano na watu, watu walishaomba ombewa, walishatoa na sadaka, yaani si desturi yake arudi akamuongeleshe mtu, lakini aliacha kila kitu na alikuja na akaniongelesha, na ndipo nilipoyasema yaliyokuwa moyoni, na niliambia Kenya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Nilimwambia Kenya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, na nilipata machozi zaidi kwa sababu ya taifa la Kenya, kwa sababu unajua yale mambo yalivyokuwa yanatokea ni mambo ambayo yanahusisha system na mambo mengineyo. Kwa hiyo iliniumiza kwamba system inaweza ikaingia kwenye udanganyifu.
Okay.
Hiyo ni jambo ambalo huwa linatisha.
Kwa hiyo ukamfahamu kuanzia hapo sasa.
Kamfahamu kuanzia hapo.
Neno la kwanza unakumbuka kabisa ulimwambia nini ile mara ya kwanza unamwona huyu sasa ndio Ezekiel mwenyewe?
Nachokumbuka mimi nilimwambia tu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na nimekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu leo kwa ajili ya kuachiliwa kwako. Na maneno mengine sikumbuki sana, lakini nakumbuka neno alilolisema yeye la kwanza kwenye maisha yangu, na hilo limebadilisha maisha yangu.
Okay.
Sababu aliniambia neno moja tu, alisema Mungu wangu awe Mungu wako na akubariki. Na kutoka hapo ilibadilisha maisha yangu, kwa sababu kwa mtu ambaye anamtafuta Mungu, ukiona mtu ambaye amekuzidi, amefika mbali, ana uwezo wa kukuzaa na maisha yako yakabadilishwa mahali, hilo ni jambo la faraja sana.
Jambo la kushukuru.
Mimi kama kuna kitu Kusaga naweza kusema, bora nikose pesa lakini nipate Mungu. Bora nikose mali za dunia hii lakini nipate Mungu. Bora nikose fahari yoyote ile lakini nikimpata Mungu, hiyo inatosha.
Inatosha.
Hiyo inatosha. Kwa hiyo hiyo iligeuza maisha yangu na fikira zangu. Lakini pia baada ya hapo nilipata fursa kabla sijatoka hapo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 3 ndio siku ambayo nilifika na kuona uso wake. Lakini pia baadaye nilipata fursa ya kumuona ofisini, na mausia aliyonipa nilijua kwamba anayeongea ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mtu wa Mungu hawezi ongea, yani ikiwa si mtu wa Mungu, kuna mambo yanaongewa na mtu wa Mungu na ina alama kabisa kwamba mtu wa Mungu ndiye anaongea maneno kama hayo. Sababu nakumbuka moja ya vitu aliniambia ni ile shauku alionayo na ile kiu alionayo juu ya kuhubiri Injili. Na alinitia moyo kwamba mapito yoyote ambayo mtu wa Mungu anaweza kuyapita ndio yanayompika kuwa yule ambaye Mungu anataka.
Anataka.
Kwa hiyo mtu wa Mungu hapaswi kukwepa mapito, bali anapaswa kushinda mapito.
Sasa baada ya kwenda huko, kwenda ile mkutano wa kwanza kabisa mlitaka kufanya Arusha. Bwana, mkutano ule ukashindikana kufanyika bwana. Ukashindikana kufanyika. Na mimi nakumbuka nikamuuliza mtumishi, Kamuuliza sasa hii kitu imekukuta ama umeikuta? By the way, hata mimi ni mwandishi wa Wananchi, kwa hiyo mpaka Pastor Ezekiel ni mwananchi wangu. Kwa hiyo wote ni wananchi, wote ni wananchi wangu. Kwa hiyo tupenda watendewe haki.
Unapenda watendewe haki wote. Uzuri wa mwandishi wa Wananchi ni kwamba ni kwa ajili ya haki.
Ya kabisa.
Yanachopenda watu watendewe haki.
Watendewe haki peke yake.
Na mimi moyoni napenda haki, napenda watu watendewe haki.
Ya. Sasa mkutano ule bwana ikashindikanaje bwana pale?
Ule mkutano
Kwa sababu hakuna mkutano unaweza ukazuiwa tena. Hapa tunapiga story tu.
ule mkutano bana, mojawapo katika mambo ambayo ni ngumu akili kusahau. Ni mara nyingi ni ngumu akili kusahau nyakati ngumu ulizopita, hasa ukiwa na shauku nazo, alafu zikabadilika kuwa tofauti.
Yeah.
Ule mkutano nilimwalika mtumishi wa Mungu babangu Pastor Ezekiel aje ahubiri. Wakati huo pamoja na kuachiliwa, lakini bado zile kesi zilikuwa hazijafutwa pale nchini Kenya.
Kwa ile vuguvugu bado lilikuwepo.
Upepo ule ulikuwa bado ni mbaya. Yaani ukifika mahali hivi ukiongea Ezekiel, watu yani wanakuita vitu vya ajabu.
Watu hakuelewi.
Yani watu wanakuita vitu vya ajabu. Basi nikaandaa ule mkutano. Kwanza ilikuwa tu ni ibada, angetutembelea kanisani. Ile sababu ya ukubwa wa jina lake ikawa kwamba pale pasingetosha. Baadaye akasema basi acha aje pale Metropole, tuandalie Metropole. Ikawa ni ngumu pia.
Ni padogo.
Padogo
Na watu walikuwa wanatamani sana kumuona.
baadaye bana akasema acha tuandalie mkutano wapi? Pale uwanja wa shule ya msingi ya Renaro.
Sawa.
Basi nikaandaa ule mkutano, nikachukua vibali vyote vya polisi, vya jiji wenye uwanja. Basi kilichotokea bana ni kwamba kukawa tuna maneno maneno, mambo mengi, unaambiwa hivi, yani uelezwi kitu kinachoeleweka ujue. Mwisho wa siku tunaenda kwenye mkutano. Kwanza nikasikia mara magazeti yanatangaza si mara mkutano ushaahirishwa. Yani mkutano uliahirishwa bila sisi wenye mkutano kuambiwa kwamba yani mkutano uliahirishwa bila sisi wenye mkutano kuambiwa mkutano wenu umeahirishwa. Basi bana nikasikia kwenye magazeti sijui nini nini. Si tukaendelea na maandalizi ya mkutano. Kesho sasa watu walishalala uwanjani, wametoka mikoa mbalimbali, yani uwanja umefurika kweli pale Ngarenaro. Ndugu, hakikisha tunazunguka hivi eh. Basi bana, kilichotokea ndugu Kusaga, nakumbuka sasa tukawa tunaenda. Kwani mkutano uliahirishwa kwa sababu gani? Tunaenda kwa mkurugenzi, tunatoka, tunaenda polisi, kwa mkuu wa mkoa, kwa nani? Yaani
Hapo kuna wale wazee wanaitwa machawa, wale wafigisu figisu, wanakutandika huku alafu wanakugeukia huku.
mzee, tulizunguka. Mimi mpaka sasa hivi huwa nachukia mambo ya kwenda kuzungushwa kwenye maofisi offices, kwa sababu niliathirika kisaikolojia na ile mambo ya ule mkutano.
Yeah.
Basi tukaenda, lakini sasa hatuambiwi kinachoeleweka. Bana, mimi nikawaacha watu wanaendelea na mambo ya huku na kule. Mimi nikarudi uwanjani. Narudi uwanjani na paki gari hivi. OCD huyu.
Polisi wa kutosha.
Polisi wameshuka. Naambia bwana utukufu. Kwanza huu mkutano hauna kibali, mambo yalikuwa mengi. Kaambia mkutano hauna kibali nini? Huu mkutano si vibali hivi hapa na tulilipa na nini? Nikawajibu tu vizuri pale, nikawaelewesha. Wakaniambia basi tangaza sasa hivi hapa huu mkutano uahirishwe. Nikamwambia kwa kweli mimi siwezi kutangaza hicho kitu.
Tangazi.
Sasa tufanyeje? Kwanza watu wakawa wamenania, kwanza akaniambia tuongee, ongea na watu hapa waambie kwamba umeitisha mkutano haramu usio na kibali, mwambie na huyo mgeni aondoke. Sasa hapo kumbuka mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ashasimama. Mimi nikamwambia mimi bwana OCD siongei. Nikamwambia sasa kwa sababu una ofisi na polisi inafanya kazi kiofisi, twende ofisini kwako. Tufuate ule utaratibu, tujue shida iko wapi, then tujue mengineyo. Kwa hiyo achana na mhubiri au na nani, mimi nichukueni mimi. Yani mimi unajua mimi nilitamani nipelekwe jela, nipelekwe polisi, alafu nipelekwe jela, alafu mkutano ukiisha ndio ijulikane kama natoka au naendelea nikahubirie huko jela.
Achaneni na huyu.
Kwa sababu yani mimi sikuwa na hasara ikiwa mkutano tu utaendelea. Yani mimi kama utukufu nishikwe, nipelekwe polisi, tuende jela na nini, lakini mkutano uendelee. Sasa Tulipofika kwa bwana OCD tukaongea, unajua tukaongea, sasa mimi nafahamika pale na nini, tukaongea, akaniambia shida iko hivi na hivi na nini, maelekezo yayo na nini, mkutano uahirishwe.
Maelekezo kutoka juu.
Nikamwambia basi mimi siwezi enda kuahirisha, nendeni mkaahirishe wenyewe.
Mwenyewe.
CD akatuma kikosi pale. Uzuri bana wa hapa kwetu bado, pamoja na yote, lazima tusifu nchi yetu. Mpaka ichukuliwe hatua ya vurugu ni mbali sana. Polisi wale, mimi nahisi ingekuwa ni nchi nyingine, yani kwa mambo yaliyokuwa yamekuja na maelekezo yaliyojaa ukakasi, mimi nahisi yani ule mkutano ungeleta hata mabomu yangepigwa pale.
Yeah.
Lakini polisi walienda kistaarabu tu, wakakaa pale na nini, wakawaeleza watumishi kwamba mwambieni mtumishi amalize. Yani mpaka ilimalizwa kiungwana yani. Yani inauma lakini kiungwana, yes.
Kwa hiyo hata watu hawakujua chochote pale.
Watu waliondoka na sintofahamu, maswali, mambo mengi, lakini ilimalizwa, yani ilimalizwa vizuri kwa sababu hakukuwa na fujo. Na hicho ndicho kitu ambacho lazima tujivunie hapa Tanzania, kuhakikisha hakui na fujo katika taifa letu, amani na kuwepo.
Yeah. Amani inakuwepo.
Unajua, naomba nikwambie Kusaga, mimi namsifu sana Rais Samia. Najua watu wasiompenda hawapendi, yani kuna mtu asiyempenda Kusaga, inamuuma mimi nikisema namsifu Kusaga.
Ukimuuliza unamchukia kwa sababu gani, anasema mimi namchukia tu, sijui ila namchukia tu.
Lakini unajua namsifu kwa sababu gani? Nchi yetu sasa ina demokrasia nzuri sana. Mama alipoingia aliwapa watu huru. Tunaona mikutano ya kisiasa, vyama vya siasa vinafanya mikutano, lakini kwa amani. Hata maandamano yanayofanyika wakati mwingine Tanzania ya vyama vya siasa hatusikii vurugu, ni kwa amani tu. Hiyo tunu inayoitwa amani inatakiwa tuitunze usiku na mchana. Naomba leo nikusomee neno mwandishi wa Wananchi hapa leo.
Sawa. Bwana, tunapiga Biblia lakini tunapiga oh.
Naona kuna hela hapa, itabidi leo nikupe hizi hela.
Hii hapa bwana. Bwana ndio kazi ya kufanya kazi ya uandishi wa Wananchi, na una kwenye Biblia katikati unakuta na vitu. Hii ya kwangu hii, ya kwangu hii. Kuna kameramani wa Wananchi ananikonyeza, lakini wewe tubiri.
Angalia si akatumbukiza kamera kwenye maji na usimkasirishe, mwambie tu.
Bwana. Bwana, hapa tuko katika ziwa Victoria, na unavyoona kama kamera inaweza kaona lile jiwe pale, lile ndio jiwe ambalo linatambulisha mkoa wa Mwanza, lakini nyuma pale tuko na dereva wetu ambaye anahakikisha kwamba tunazunguka katika maji haya salama. Lakini pamoja na hayo mengine ni kuelekea maandalizi ya mkutano wa Injili wa tarehe 24. Ulikuwa unasoma andiko eh?
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 7, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Sawa. Amina.
Kuombea nchi amani na kuitakia amani ni jambo la msingi.
Amina.
Amani yangu kufanya huduma, amani yako kufanya habari, amani ya mwingine kufanya biashara, amani ya mwingine kufanya miradi, ni kutokana na amani iliyoko ndani ya nchi. Tumeona pale Nairobi kwamba maduka yamefungwa kwa sababu ya mchafuko wa amani uliopo. Aliyekuwa anauza milioni 10 kwa siku leo hawezi ingiza hizo pesa kwa sababu hakuna hiyo amani inayomfanya ingize pesa.
Yeah.
Kwa hiyo Watanzania nasema kwamba kupitia lile tukio la Arusha, kusitishwa kwa ule mkutano, kuna mengi pia ya kujifunza kwamba polisi walitumia ustaarabu, kwa sababu wangeenda tu hivi hivi ingeweza kutokea hali ya kupotea kwa amani.
Yeah, yeah.
Mimi sikutaka amani ya nchi yangu ipotee, na wao pia waliilinda vizuri.
Na mambo yalikaa vizuri.
Kwa na mambo tu yalikaa vizuri, na sasa uliona tumerudi sasa mwaka huu, na badala ya ule uwanja,
Yeah, tulirudi Arusha. Tulirudi Arusha. Tukaenda Kisongo magereza pale.
naomba nikuulize Kusaga, wale watu ambao wamekusanyika magereza Kisongo, uwanja wa shule ya msingi Ngarenaro, unahitaji viwanja vingapi vya shule ya msingi Ngarenaro ndio wale watu wangeenea?
Viwanja 6. Yaani sita vile vya nani, vile viwanja ni vile vikubwa kabisa, viwanja 6.
Sita ni chache, inahitaji kama viwanja 10. Kwa nini? Kwa hiyo pamoja kwamba tulienda, lakini tulivyorudi tumerudi na nguvu kubwa kuliko ile ya awali.
Yeah.
Kwa utaona tu kwamba kazi ya Mungu ilienda, lakini ni tukio mojawapo ambalo siwezi sahau. Nakumbuka bwana, kuna mheshimiwa mmoja aliniambia, wewe ukitaka sasa uishi vizuri, achana na huyu mtu,
Achana na Ezekiel.
achana na Ezekiel. Yaani ukiachana na Ezekiel utaishi maisha mazuri sana.
Sasa unaachana na Ezekiel.
Unajua mimi nilichokifanya,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unaachana na Ezekiel. Ezekiel kafanyaje?
unajua sasa ni hivi, watu wakiambiwa mambo ya uongo, yaani watu wanaweza kukuchukia kwa sababu ya uongo walioambiwa.
Ile chuki tu.
Yaani kuna watu wanaweza wakafikiri kabisa yani kiuhalisia wewe ni mtu mbaya kwa sababu tu wameambiwa wewe ni mbaya. Lakini wakichunguza wakajua, baadaye wanakuja kugundua mbona tuliaminishwa vitu ambavyo ni maajabu kuviamini.
Kumbe sio kweli.
Ni kama bunge la Senate. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alipohojiwa kwenye bunge la Senate, lile bunge lenyewe liliogopa jinsi ambavyo lilikuwa linaongea vitu ambavyo wanaambiwa tu kwenye mitandao bila kuchunguza. Kwamba kumbe huyu mtu yuko hivi, kumbe hahusiani na mambo ya namna hizi na hivi. Sasa niliambiwa hivyo, lakini mimi badala ya kuachana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, niliamua, nataka uongeze haya, badala yake nilichokifanya mimi niliamua kubandika mabango yake kwenye gari zangu, kwa sababu niliona yule mtu siwezi mjibu kwa mdomo, lakini naweza kumjibu kwa matendo.
Nipunguze kidogo.
Kwa akiona picha za mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kwenye magari yangu, ataelewa kwamba bado niko na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Na hii ni imani kubwa, kwa sababu watu wengi sana wanampenda mtu wakati wa mema, wanampenda mtu wakati wa mazuri.
Yeah.
Unaweza ukampenda Kusaga wakati mambo yako sawa, kwa sababu anatajwa na majina mazuri, hana kashfa yoyote.
Yeah.
Vipi watu wakimzushia uongo, msimamo wako utabaki kwa upi?
Yeah. Utabaki ule ule ambao namwamini kuanzia mwanzo.
Watu wengi hawabaki na hiyo. Nakumbuka RC Makonda aliongea kitu kimoja cha ajabu, alisema katika mapito aliyoyapitia akiwa hana cheo tena chochote na nini, kuna watu hata walikuwa wapokei simu zake tena, kuna watu hata walikuwa hawataki tena kummazoea.
Mazoea.
Lakini sasa hivi pengine wako wengi ambao wanamtafuta Mheshimiwa Makonda.
Unaendeleaje mheshimiwa?
Unaendeleaje mheshimiwa? Ukitembelea hapa Arusha. Sasa tuna watu ambao ni wanafiki, na dunia hii ya sasa dunia ambayo kupata watu halisi changamoto.
Changamoto.
Ukimpata mtu mmoja halisi, mng'ang'anie kama dhahabu.
Shukuru Mungu.
Na rafiki halisi wa kweli atapatikana wakati unajaribiwa, atapatikana wakati umetingishwa, wakati mwingine hauko sawa, ndio una uwezo, jicho lako la uwezo wa kuona rafiki halisi.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna wengine wanakupenda kwa sababu ya kwamba kuna msaada wanapata kutoka kwako, ila wanakupenda kwa sababu ya vile ulivyo sasa, lakini maisha yakibadilika, kuna wengine wanaweza waka.
Wanaanza kukuheshimu. Bwana, tumepiga story sana. Sasa huyu ni nabii utukufu kwa Bwana. Tulikuwa tunazungumza kidogo. Unajua kukumbusha mapito sio vibaya. Lakini mimi sio mchungaji, sina mpango wa kuwa mchungaji, sina mpango wa kuwa, yani kufungua huduma yoyote ya maombi, lakini kwa nasema sengine unaweza ukawa unazuia huduma hivi alafu unajisikiaje, alafu ukakuta siku moja hicho cheo hakipo. Unajisikiaje sasa kwa mfano? Yaani vitu vingine ukipata fursa ya kuzungumza na watumishi wa Mungu hivyo akikuombea ombea na mambo yanakwenda, ndio hata jina la mwandishi wa Wananchi ndio linakaa vizuri. Kwa hiyo hii fursa tunapata hapa, tunazungumza, tunapiga hapa, nazungumza kama mwandishi wa Wananchi. Nimekwambia sina mpango wa kuwa mchungaji. Kwa hiyo Nabii Utukufu, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana. La kuongezea ni kwamba unajua kabla ya ule mkutano wa baada ya ule mkutano wa Arusha kuzuiwa, tulifanya mkutano Morogoro.
Yeah.
Na tukatoka Morogoro tukaenda Dar es Salaam pale Biafra.
Kaenda Dar es Salaam.
Ni panaitwa Biafra?
Yeah.
Yeah. Tukaenda Biafra Dar es Salaam. Lakini tulipotoka sasa ndio tukaingia jiji la utalii, jiji la Arusha.
Arusha.
Kulikuwa na kwenyewe sio rahisi tena, sababu mambo yalikuwa mengi, kulikuwa na joto joto, lakini Mungu akatusaidia.
Yeah. Yeah, mambo mengi. Mambo yamekaa vizuri.
Lakini nashukuru Mungu sana. Niwaambie watu wanaotoka kwenye mataifa mbalimbali, mkutano wa Injili wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel hapa Mwanza ni tarehe 24 mwezi wa 7 Hadi tarehe 28 uwanja wa CCM Kirumba asubuhi saa 2 na kuendelea.
Na nne.
Na niwaambie watu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa ushirikiano mzuri mzuri sana.
Sana sana.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Saidi Mtanda, mzee wa fakti, ametupa ushirikiano mzuri sana.
Mzee wa fakti.
Na kwa kweli Mungu ambariki mkuu wa mkoa wa Mwanza. Unajua mimi nasemaga, afu sijui bana Kusaga saa nyingine kuna kichaa gani bana. Yaani unaweza ukashangaa hii mikutano ya Injili. Mimi nashangaa bana Kusaga. Mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Saidi Mtanda ni Muislamu.
Yeah.
Lakini hata alipokuja Arusha kwa DC, nafikiri mimi ndio mhubiri wa kwanza aliyemkaribisha kama mgeni rasmi pale kwenye ukumbi wa Metropole, kwa na mkutano mkubwa pale.
Yeah. Yeah.
Ni mtu mnyenyekevu, anapenda mambo ya Mungu.
Yeah.
Lakini kuna saa nyingine mtu unashangaa kidogo kwamba unaweza kukuta mheshimiwa mwingine akawa ni Mkristo, badala ndio ungefikiri anajua zaidi haya mambo ya dini ya kusupport, akakupiga zengwe bana. Sasa sisi tunafurahi kwamba ndugu Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mungu akubariki sana.
Bana, hebu tuishie hapa bana. Mungu akubariki sana.
Tunatamani Mungu akuinue zaidi, akubarikiwe na ofisi yako. Na sisi tunakuambia tu kwamba tuko tayari kukupa ushirikiano wowote pamoja na vyombo vyote vya usalama vya hapa Mwanza kuhakikisha mkutano unakuwa na wa uhuru, unakuwa wa amani. Mwanza maandalizi yake yameanza mapema na yanaenda vizuri, kwa sababu pia hakuna kitu unajua kinauma kama saa nyingine unapambana huku unaandaa mkutano na stress na nini, alafu tena unasikia tena yani vitu fulani hivi ambavyo kidogo havijakaa sawa.
Okay. Tunaamini mambo yatakaa vizuri. Tuishie hapo kwa siku hii ya leo, lakini nimekuja mwandishi wa Wananchi Mwanza hapa. Tumeanza kukupa matangazo haya, lakini tutakuwa tunakupa mfululizo. Watu wangu watanimisi baadhi Arusha kule na nini, lakini nitakuwa Mwanza, nitakuwa Arusha, nitakuwa Mwanza, nitakuwa Arusha. Kwa hiyo hakuna kitu cha kushangaa. Lakini tumwalike pia Pastor Ezekiel kwenye ziwa hili. Natamani kipindi chake ambacho atakuja hapa, ule mkutano kabla ama baada, tuje turushe matangazo hapa kupitia New Life TV katika ziwa hili Victoria ambalo Mungu amelibariki na samaki wakubwa wakubwa na nini. Lakini ukienda maeneo ya huko sana, unaelekea Karagwe huko, unaelekea Geita na kwingineko. Kwa hiyo tuna fursa nyingi katika ukanda huu wa ziwa. Tumezungumza pia na mkuu wa mkoa asubuhi akituelezea vivutio mbalimbali vya kiutalii vilivyopo katika eneo hili. Kuna vivutio vya vyakula, kuna vivutio mbalimbali kama ziwa kama hili na vitu vingine, watu wanakuja kufanya hivyo. Lakini kwa mwaka huu 2024 mkoa wa Mwanza ndio mkoa pekee yake ambao umepandisha timu ligi kuu katika majiji ambayo yako Tanzania. Kwa hiyo katika msimu huu 2024 25 NBC Premier League tutakuwa na Pamba Jiji ambayo inawakilishwa na jiji la Mwanza. Mimi naitwa Kusaga, nilikuwepo na mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana, mtu ambaye historia yake ukielezea hapa unaweza ukachoka. Ni mtu ambaye amepitia magumu ambayo leo hata kizazi kilichopo kitasimulia, hata kama vitabu havitamwandika, lakini atatambulika kwa ile historia ambayo imeiweka kumleta Pastor Ezekiel hapa na kuandaa mikutano ya Pastor Ezekiel ambayo kwa sasa hivi ina mafanikio makubwa sana. Mbarikiwe sana, wakati mwema.